Wanamgeukia, alikwenda, alikwenda, anajikuta akiangukia katika mtego. Alikwenda masikini, alikwenda, alikwenda, alikwenda.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha? Mana hata nilimpenda etu wamemchukua, nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Majina yangu mimi ni Kalikwenda Siabozo Mbalamwezi. Mimi ninakusimulia sehemu tu ya kasheshe la maisha yangu. Kujua kwa nini nimefika hapa, unaweza kutembelea katika channel yangu ya YouTube ya Hekaya za Mpita Njia. Usikilize sehemu za mwanzo za kwa nini niko hapa leo. Sasa hivi nipo katika chumba cha daktari hapa Sikonge katika hospitali ya Mission. Mimi pamoja na mama, daktari na mtu mmoja mwingine ameongezeka hapa, jina lake ni Laban. Leo mama yangu amepata nafasi ya kuijua afya yake, kujua ukweli wa kile kinachomsumbua. Leo kwa mara ya kwanza mama yangu ameambiwa kwamba anaishi na virusi vya ukimwi. Yeye anapata taharuki, lakini kama alivyonihakikishia huyu daktari, wao ni mabingwa kweli kweli. Kwa mifano tofauti, maneno na nasihi zilizojaa nasaha, mama yangu anaonekana kuanza kuelewa hapa. Lakini kumbuka, wakati huu mimi niko hapa, moyo wangu unavuja damu ndani. Ninazo taarifa ambazo sijazithibitisha kwamba kaka yangu mkubwa Antoni, yule aliyewahi kuwa adui yangu mkubwa, ameuawa vibaya sana kule jijini Mbeya. Hii ni sehemu ya 83 ya simulizi yenyewe. Sasa tunaweza kuendelea.
Na miezi mitatu baada ya mimi kuzaliwa, mama yangu alifariki, lakini aliniacha nikiwa katika hali ya udhaifu, yani nikiwa ni mgonjwa, nikabaki nikiwa nalelewa mikononi mwa bibi yangu, bibi mzaa baba, kwa sababu baba alikuwa anafanya kazi katika kuendesha magari makubwa, na bibi yangu alizidi kunilea kutoka mwaka huo mpaka kufikia ule umri ambao nilianza sasa kujitambua kwamba mimi ni nani. Na kwa kipindi hicho chote cha katikati nilikuwa kama nafichwa, kwa sababu sikuwa na ile afya ambayo ilikuwa inamtia mtu moyo kuniona, na ile hali ya watu kutaaluki wa kila wakiniona ilikuwa inampelekea hata bibi naye kuwa kama anakuwa anakata tamaa, kwa sababu kila ambaye alikuwa anakuja kuniona, kutokana na kuona kwamba kikubwa kinakuwa ni kichwa tu, mwili wote umedhoofika, siwezi kukaa chini na kalia kata, yani nimekonda sana. Ile hali ilikuwa inawafanya watu wastaajabu na watabiri kesho yangu kwamba huyu kesho ataamka kweli.
Ni kasheshe.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Hapa mama yangu alikuwa anapewa mifano ya watu ambao tayari wana maambukizi ya virusi vya ukimwi, walishapita kwenye hiyo hatua yake alionayo mama, wametumia dawa wakajikubali, sasa hivi ni watu kama watu wengine. Na kama mtu hatofungua mdomo na kusema mimi na virusi vya ukimwi, wala huwezi kuamini. Laban anaeleza hapa Wale waliodhani kwamba atakufa akiwa bado kichanga, leo ni miaka 50 anaishi. Wengi wao walishakufa tayari, na kama wapo waliobaki, basi amewazidi kwa mbali sana. Amewazidi mafanikio na hata afya. Kwa hivyo tukatumia muda mrefu sana hapa kusimuliwa kuhusu kisa hiki na kile, kuhusu mtu huyu na yule mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi. Stori ambazo ziligeuka kuwa faraja kubwa sana kwa mama na kwetu sote. Yaani kimsingi maradhi haya ni kama maradhi mengine tu. Na tena labda, nasema labda kuna mtiririko wa maradhi mengine makubwa hatari zaidi kuliko ukimwi, ambayo huwazuia hata waathirika tu kutembea, achilia mbali kufanya kazi. Kitu muhimu tulichojifunza hapa ni kwamba mtu mwenye maradhi kama hayo hatambuliki kwa macho ya nyama kama ilivyokuwa zamani. Wapo wanaoishi miongoni mwetu tena bila kelele na maisha yanaendelea kama kawaida. Tena bahati mbaya, wapo wanaonyooshewa kidole cha maradhi hayo huku wakiwa hawahusiki kabisa. Maana bado watu wana imani zile za kale kwamba mtu akiwa mwembamba sana, afya yake mgogoro, wanamuhusisha tu na mambo hayo. Lakini ukweli ni kwamba watu wapo ambao siku akikubali kukuambia kwamba ana virusi vya ukimwi, we mwenyewe utaanguka chini kwa kicheko ukimwambia aache mzaha mbaya huo. Lakini ni hivyo. Wakati huu hata kilio cha mama kilikoma kabisa. Akabaki kuwasikitikia wengine tu kwa vimaneno kama vile.
Jamani, masikini. Ah.
Mimi nikautumia muda huu kutoa tena simu yangu. Nikaweka mikono yangu chini ya meza, kisha nikarudishia ile betri niliyokuwa nimeichomoa. Bahati mbaya sana, simu yangu ilikuwa ina kawaida ya kuwaka kwa mlio. Yaani ikiwaka hapa kila mtu atajua kwamba kuna simu inawashwa. Maana ilikuwa inaambatana na sauti ya kuwashia. Sauti ambayo zamani mimi nilikuwa naipenda sana. Maana ilikuwa inawakumbusha watu wote kwamba Kalikwenda ana simu ya smartphone. Ndiyo, lakini leo ndani ya chumba hiki nilikuwa najuta kwa nini niliweka sauti hiyo. Maana sasa hivi ningewasha hapa kimya kimya, wakati wanaendelea, mimi ningekuwa nimeiweka silence na chati kwa message. Sasa kwa muda niliokaa hapa ndani nilikuwa nimepitwa na taarifa nyingi sana muhimu kumuhusu kaka yangu Antoni. Kwa hiyo hata usikivu wangu humu ndani ukawa wa kubahatisha tu. Sikuelewa chochote kitu. Na kadiri muda ulivyokuwa ukienda mbele, nikawa sielewi kitu chochote kile. Uvumilivu uliponishinda hapa, nikaweka simu mfukoni, alafu nikasimama na tangazo la ruhusa mdomoni.
Samahani nani na daktari naenda nani chooni.
Nikababaika kuupangilia hata uongo wangu wa mashairi hapa. Lakini hilo wala alikuwa na kipingamizi hapa. Daktari tena hata bila kutaka kuzungumza chochote au kupoteza muda, yeye alinionyesha tu kwa mkono mlango wa kutokea, akimaanisha kwamba naruhusiwa kutoka. Mimi nikaharakisha nikatoka haraka haraka. Wakati wao wakiendelea na stori, nikatembea huku nawasha simu. Alafu
Samahani.
yaani kwa kuwa nilielekeza akili yangu yote kwenye simu, nikajikuta nimepamiana na mtu uso kwa uso. Nikaomba samahani huku mimi naendelea na safari yangu, akili nikiwekeza kwenye simu.
Jamani, Kali. Bibi.
Kali.
Nikasikia jina langu mara hii. Nikageuka haraka sana. Ndio nikagundua kwamba mtu niliyekuwa nimegongana naye ni yule mwanamke wangu Aisha.
Wewe ngoja. Umerudi vipi? Wanasemaje? Ni yeye au nani? Yaani nauliza hivi, umepata?
Nakwambia akili yangu ambayo sasa hivi tayari nilishaipeleka Mbeya ilikuwa inawaza mambo ya kule tu. Maana nilirudi nyuma haraka, nikamsogelea nikianza kumuuliza kuhusu kaka Antoni, nikisahau kwamba huyu nilimtuma Sikonge madukani, wala sio yeye niliyemtuma kwenda mochwari. Lakini kabla hata hajanijibu kitu chochote, kwa kuwa simu yangu ilikuwa imewaka tayari, waliokuwa wananitafuta wakapiga tena.
Ngoja kwanza.
Nikasema huku nageuka kuelekea kule nilipotaka kwenda. Nikaipokea ile simu haraka haraka, hata bila kutaka kujua ni nani huyu anapiga.
Oi kaka, nakutafuta upatikani vipi? Au ndo umeshaanza safari kaka? Nani Mudi? Ngoja.
Nilisitisha mazungumzo yangu na Mudi nilipobaini kwamba huyu mwanamke wangu Aisha yupo nyuma yangu ananifuata.
Oya vipi? Nani eti nani, sikia mama lake. Naomba ukae pale unisubiri mama. Sawa. Mamangu bado yupo ndani kwa daktari.
Kwanza nilitaka kumwakia sana, lakini nashukuru Mungu kwamba Roho wa Bwana aliutawala moyo wangu. Japo alipata mashaka, lakini alinielewa. Alipogeuka kuondoka, mimi nikarejesha simu sikioni nikaanza kuongea tena na Mudi. Lakini kabla hata hatujasema vizuri, mara hii simu ya mwanamke wake ikaingia hapo. Kama unavyojua, Winnie, yule mwanamke wake Mudi, yeye ndiye nilimpa kazi ya kwenda mochwari, kwenda kuutazama mwili wa marehemu kwa uhakiki, ili anipe majibu ya kuaminika kama kweli huyo ni kaka Antoni au la. Kwa hivyo nikamuondoa Mudi haraka sana kwenye line ili kumsikiliza mwanamke huyu.
Oya, nani Mudi, kata simu. Unasema kaka, kata simu.
Kama maisha njia mbili, mimi niko njia ipi kwani? Ama nipo mtegoni? Nuru angaza macho yangu yamulike, niandae kesho yangu nayo ifike. Nifanye vipi fungu langu nilipate? Marafiki wamenipokonya mkate.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Ndio, baby. Hebu niambie ni yeye?
Mimi nilienda moja kwa moja kwenye swali baada tu ya kupokea simu ya huyu mwanamke wake Mudi, Winnie.
Mi nimeshindwa kumwangalia.
Sasa wewe bwana, nani wewe anakuzuia? Hebu niambie nani anakuzuia hapo? Mpe simu niongee naye.
Haujanizuia ila mi.
Oya, wewe unazingua, unajua ni nini? Unasikia? Hebu niambie kwa nini hujaenda?
Kali jamani, sio kwamba sijaenda Kali mpenzi. Nimeingia mpaka ndani mle mochwari, lakini nimeshindwa kumwangalia.
Yaani Unashindwa kumwangalia?
Yaani naogopa sana, nahisi naweza kuanguka, inatisha sana.
Kuna deki. Kwa nini ulikuwa unakimbilia huko nilipokuambia uende? Kama wewe ulikuwa unajua kwamba huwezi kuangalia maiti, wewe ulikuwa unataka kwenda kufanya nini huko? Kupiga picha?
Jamani, kali mpenzi.
Ah, sio hamna cha mpenzi hapa. Unachoweza ni nini wewe? Wewe unachoweza ni nini? Eti siwezi kumwangalia. Wewe unachoweza nini? Unaweza kubadili tu wanaume, si ndio wewe? Wewe umezingua bwana, unazingua.
Japo alichokuwa anaongea kilikuwa ni kitu cha kawaida ambacho nilipaswa kumwelewa, lakini nilikasirika sana kusikia majibu hayo. Nilifoka kwa sauti ya juu kabisa, kama vile mtu ninayegombana na watu hivi. Alafu nikakata simu yangu huku natweta kwa hasira kali sana. Niliponyanyua uso wangu hivi baadaye, wakati nafyonya fyonya hapa, nikabaini kwamba sauti yangu ilikuwa imeyavutia macho ya watu wawili watatu hapa, na mmoja wao alikuwa ni huyu mwanamke wangu mpya Aisha. Yeye safari hii alikuwa amesimama mita 5 tu kutoka nilipokuwa mimi. Ameegama kwenye ukuta akinitazama kwa macho yenye maswali na sura yenye hasira na wivu ndani yake. Nadhani sasa wasiwasi wake ulikuwa kamili juu ya simu niliyokuwa napiga, kiasi cha kumfukuza yeye. Tukatazamana kwa nukta kadhaa za mshale wa sekunde. Alafu nikapata wazo la kumuondolea hisia mbaya juu yangu kuhusu simu hii.
Ani sikia. Na ani Aisha.
Nilipoanza tu kusema huku nikipiga hatua kumfuata, yeye katika kuonesha hasira zake aligeuka na kupotelea kwenye korido.
Nani we Aisha. Aisha.
Nilimsemesha, lakini yeye wala hakugeuka. Akatembea haraka haraka kwa hasira, akionyesha kiwango cha hasira alichokuwa nacho. Kabla sijafanya maamuzi ya kumfuata, simu yangu ikaita tena. Yule mwanamke wangu wa Mbeya niliyetoka kumkemea na kumwambia maneno mabaya alipiga tena. Nikapokea kwa haraka sana, nikaweka sikioni bila kusema kitu chochote kile. Yeye akaanza kujielezea tena kwa nini ameshindwa kuangalia maiti ile. Ninachoweza kusema tu ni kwamba kutoka katika maelezo yake Winnie, japo sikutaka kukubaliana naye kirahisi, ilikuwa ni wazi kwamba ameuawa kikatili sana. Yaani alikuwa ameuawa vibaya kiasi kwamba mwili wake ulikuwa utamaniki na hauwezi kuangalika kama una roho nyepesi. Sasa huyo binti wa watu kweli alijitolea, akafunga safari, akaenda mpaka kule kwenda kutazama. Lakini kile alichokutana nacho, sio kitu cha kawaida. Kwa hivyo baada ya hii simu ya huyu binti, kitu pekee kilichokuwa kimebaki hapa ni mimi peke yangu, mimi kwenda Mbeya, kwenda kumtazama huyo mtu. Kama ni kaka yangu kweli ama sio yeye. Kama ni kaka kweli Antoni, watakuwa wamefanya vibaya sana,
kiasi cha kwamba huyu mwanamke ameshindwa kwenda kumwangalia. Nikamuuliza, wewe huwezi kuangalia maiti zote? Akasema mimi huwa naangalia maiti,
lakini sio hii.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha? Hata mafanikio ndo mzizi bara. Mana hata nilimpenda etu wamemchukua. Nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, Usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Kasheshe, kasheshe, Sheshe, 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 sheshe.
Nikamrejea sasa rafiki yangu Mudi. Mudi akaniambia, ndugu yangu, mimi nimeshaanza safari, niko hapa Sumbawanga mjini, nasikiliza maelekezo yako tu, tukutane Mbeya basi. Nikamwambia ngoja nakurejea sasa hivi. Nikarudi tena ndani sasa. Nikaona sasa hapa niende nikamuombe ruhusa mama niondoke mimi. Yaani nianze safari sasa hivi, maana hapakuwa na muda tena wa kupoteza hapa. Nikaenda paka pale ndani. Yule mwanamke wangu yuko pale kakaa kwenye benchi. Amenuna ile kisawa sawa, lakini mimi sikuwa na muda sasa hivi wa mapenzi kwa kweli. Na kama angetaka kuijua rangi yangu halisi basi aanze kuniletea za kuleta sasa hivi. Angepata tabu sana. Nikafungua mlango na bahati nzuri nilipoingia tu kabla sijasema chochote daktari akasema, afadhali tulikuwa tunakusubiria ndugu yangu. Tulikuwa tunakusubiri wewe tu, ili sasa wewe na mama mwende upande wa pili kule.
Nani, dokta, mimi nitaenda tu peke yangu. Kwani mama unajua nani ati nasema nani mama? Basi daktari, twende tu wote sawa. Nimekuelewa. Kumbe unazungumzia hili hapa. Mama, nani, naomba simu yako mama mara moja.
Mama yangu akaniangalia usoni. Alijua kwamba nina kitu kinanivuruga sana. Hapo akaniambia, njoo mwanangu.
Kali, njoo mwanangu, mimi mama yako nimekubali. Wewe usio na wasiwasi mwanangu, nitaishi mwanangu.
Mama, mimi sina hata siogopi kitu chochote. Mimi nimeshaelewa. Mimi kuna vitu vingine tu mama huko vinaniumiza sana.
Ni nini tena mwanangu?
Mama, nitakusimulia huko tukifika nyumbani. Haya mambo tu ya wanawake haya.
Yaani mimi dakika sekunde zilivyokuwa zinakwenda mbele, nilikuwa siwezi tena kustahimili kitu chochote. Muda wowote kutoka sasa, jambo lolote lingeweza kutokea. Yaani nilikuwa naona kabisa kwamba mama ataelewa jambo hili haraka sana. Lakini hakupaswa kujua chochote mpaka mimi kwanza nithibitishe ukweli. Tukatoka humu ndani, nikachukua simu ile ya mama, nikatafuta namba ya kaka Antoni, nikaandika kwenye simu yangu, nikajaribu kuipigia, lakini nikaona naambiwa namba unayoipigia haipatikani. Hapa sasa mimi, mama, huyu binti Aisha yeye ameongozana na mama hapa na daktari, tunaelekea kule sasa kliniki kwa ajili ya mama kuandikishwa, kuingizwa kwenye listi sasa ya watu wenye maambukizi, aanze kutumia dawa mara moja. Mimi niko bize, niko pembeni pembeni hivi napiga simu. Huyu mwanamke ananiangalia. Na mama kwa sababu tayari ndani nilishamwambia masuala ya mapenzi, nadhani akawa anamwambia tulia tu mwanangu, yataisha. Asijue maskini ya Mungu kwamba nachopambania hapa ni kitu kikubwa zaidi ya mapenzi. Yaani kimsingi ilikuwa ni siku ngumu, siku mbaya, siku ya mahangaiko makubwa moyoni. Ili la mama, la maradhi yake tulikuwa tumefanikiwa kwa 100% kulitatua bila matatizo yoyote. Sasa hapa akili ikaja haraka haraka kwamba nimpigie dada mdogo wangu wa Kulosi, yeye kwa kuwa yuko pale karibu aende mpaka pale hospitali, labda yeye anaweza kwenda kumwangalia. Kwa hiyo nikachukua namba yake nikapiga simu.
Oya, nani dogo?
Niambie kakake kipenzi na mimi.
Dogo, shikamoo.
Ni Kasheshe.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Usikose kusikiliza sehemu ijayo, siku nyingine, muda na wakati kama huu.
Ramso on the track.
Tony Records.
Kama maisha njia mbili, mimi niko njia ipi? Kwani ama nipo mtegoni? Nuru Angaza macho yangu yamulike, niandae kesho yangu nayo ifike. Nifanye vipi fungu langu nilipate? Marafiki wamenipokonya mkate.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe. Alikwenda ni kijana ambaye amepitia misukosuko, kasheshe, mahangaiko, usaliti, vyote vyake. Ndugu marafiki wanamgeukia, alikwenda, alikwenda, anajikuta akiangukia katika mtego. Alikwenda masikini, alikwenda, alikwenda, alikwenda.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha? Na tamaa mafanikio ndo mzizi bara. Mana hata nilimpenda wetu wamemchukua, nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Ramso on the track.
Tony Records.
Ramso on the track. On the track. On the track.